Ukimchekesha tu Almasi akicheka tu basi hiyo.
Anaruka na wewe.
Sasa nimemwona mwandishi mmoja wa michezo Adam Funga Mwango ameniandikia hapa, anasema Kitenge, ucheshi au utani ni kipaji cha mtu. Ukiangalia hata baadhi ya viongozi kama baba wa taifa Mwalimu Nyerere au marehemu Magufuli pia waliwasilisha baadhi ya hotuba zao kwa namna ya ucheshi. Sio kila mtu anaweza au huwezi kuzuia. Mwingine ukimuona tu mnacheka. By Adam Funga Mwango.
Kama anasema kwa haraka haraka tu unaweza ukajua nani ambaye yuko kwenye hatari
Ni kwenye hatari. Kwani kwa haraka haraka nyie mmeshamuona na nyie, kwa sababu kama anasema kwa haraka haraka, wewe ushamuona kwa haraka haraka,
kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka Masau.
nani yuko kwenye hatari?
Masau.
Hapana, sio kweli.
Sasa tena jamani, hadi maoni yangu
Nani?
Masau anakataa.
nayakataa.
Au Kifaru?
Wewe Masau ana masiara gani?
Sasa Kifaru Championship huko eh?
Au nani? Au Ahmed Ali, semaji la Kafu?
Ahmed Ally anasherehesha bwana. Yani kuna style fulani hivi ambayo ukimsikiliza lazima, hata nikicheza clip yake yoyote hapa sasa hivi, kama mnabisha hapa tuanze na kamera zinaturekodi.
Au nani? Au nani? Haji Manara. Tunauliza wote. Au nani? Ali Kamwe.
Unajua Maulid,
Wote wanaingia huko.
kuna ishu ya utani ule wa jadi. Kwa hiyo ukisema kusiwe na utani, maanake utani wa jadi tunataka tuue rasmi kwa maana hiyo. Na asili ya utani ni maneno ambayo yanazungumzwa, lengo ni kujaribu kuchekesha, ikiwemo na kutoa story pia ambazo zina punchline ili wale wanaokusikiliza wacheke kutokana na ule utani unaotoa.
Utani
Kwa hiyo maanake ukisema pasiwe na utani, maanake na utani wa jadi baina ya Simba na Yanga pia usiwepo.
usiwepo,
Lakini kumbuka asili ya utani, lengo hasa la utani ni kuchekesha ile audience ambayo inamsikiliza yule anayetoa ule utani.
kuchekesha, wacheke.
Alafu pia si tunasema michezo na burudani.
Sports Arena.